Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, Kissa Kasongwa, amewapiga marufuku wananchi kuoga ndani ya mto Ruvu kwa sababu wanaharibu mazingira pamoja na kuhatarisha magonjwa ya mlipuko. Alitoa amri hiyo wakati wa maadhimisho ya siku ya usafi duniani yaliyofanyika kwa kufanya usafi maeneo mbalimbali katika fukwe za mto Pangani mjini Korogwe.
Niwapongeze sana kwa kazi hii nzito ambayo tumeifanya, lakini hii kazi ya mazingira, kazi ya usafi hatumfanyii mtu yoyote, tunajifanyia wenyewe. Kwa sababu leo tumefanya katika vyanzo vya mito, tumefanya barabarani. Lakini nina imani kupitia wenye viti hapa wa mtaa, wenye viti wote, viongozi wote huko mnapotoka, mmehakikisha hata nyumbani pasafi, si ndio? Tena hapa nimeona akina mama wengi, nimefarijika zaidi. Kwa hiyo mimi niwapongeze na niseme kabisa akina mama tuendelee na kampeni yetu kwamba hatuogi mtoni. Kabisa, tuambieni watu wote mnaoga mtoni hamtoshi. Hivi utaogaje mtoni afu unatoka na bado unajifanya kidume? Sisi kama Korogwe tumekataa kuoga mtoni. Lakini pia tumekataa uchafu holela kabisa. Gari la usafi lipite kila wiki, mwenyekiti wa mtaa alisimamie hilo kwa kushirikiana na afisa mazingira wetu.
Sawa sawa.
Tufanye usafi vizuri, lakini kitu kingine tuhamasishane vyoo jamani, mbona nimalize vyote.
Afisa mazingira wa halmashauri ya mji wa Korogwe Abdalla Lungo amesema mbali na kuoga, lakini pia tabia ya kutupa takataka kando au ndani ya mto ni vyema iachwe kwa sababu ni uharibifu wa mazingira pamoja na kuyachafua maji.
Hali ya usafi kwa ujumla kwa mji wa Korogwe na wilaya yetu kwa ujumla inaenda vizuri. Mpaka sasa hivi tumekuwa na vikundi vya kijamii ambavyo vinaweza kukusanya taka na kuendelea na michango midogo midogo kwa ajili ya uondoshaji wa taka maeneo mbalimbali. Lakini pia kampeni hii ya Nipe Fagio ama kampeni ya dunia ya Let's Do It kwa kweli imetusaidia sana, kwa sababu tumepata semina, kwa sababu tumepata mafunzo, kwa sababu tumeunda vikundi ambavyo sasa hivi usafi utaimarika daima.
Kwa upande wao wananchi wa mji wa Korogwe walikuwa na haya kuzungumza baada ya zoezi hilo la usafi.
Kweli zoezi hili nimeliona ni zuri, limesaidia sana kufanya mazingira kuwa mazuri. Hivyo tunaomba kila kipindi liendelee. Na pia vile vile tunamshukuru mkuu wa wilaya kututembelea kwa siku ya leo, kuungana na sisi kulingana na zoezi ambalo tumeendelea kulifanya mpaka kipindi hiki.
Kwa wananchi mimi nashukuru kwa jinsi walivyojiitika na wenyewe walivyokuja na wenyewe walivyokuwa wamezungumziwa masuala ya kwamba tuwamngojee mkuu wa wilaya tumuone na atupe hotuba kidogo atufurahishe, na sisi ndio kama hivyo tumefurahi.
Hata hivyo, afisa mazingira amesema kwa sasa mji wa Korogwe umekuwa safi na siri kubwa ni kutokana na ushirikiano na wadau mbalimbali ikiwemo asasi ya Nipe Fagio kuwaunga mkono.